Madiwani wote wa kata waandae utekelezaji wa ilani wenye kufahamika. Hizo ndo zitakuwa maksi zangu za kwanza. Hiki kipindi changu rushwa hakuna. Kwa hiyo diwani, usihangaike ukaacha kufanya kazi, usubiri utakuja kutoa rushwa. Rushwa hakuna. Rushwa yako ni kazi yako. Agizo lengine nilotoa kwa mkoa wa Dar es Salaam, vikao vyote vya utekelezaji vya wabunge, vya mamea, lazima mkuu wa wilaya na DC, mkuu wa wilaya DC na mkurugenzi wahudhurie. Ndio agizo langu na ndio maelekezo ya mama. Huwezi kufanya kikao cha ilani, mtekelezaji wa ilani mkurugenzi hayupo, mkuu wa wilaya hayupo, na wao wameletwa kwa kazi hiyo. Kwa maana hiyo, tunapofanya vikao hivi lazima wenye viti wa mitaa wote wawepo, watendaji wa serikali wapo, lakini waombe. Nimepata barua za malalamiko maeneo mengi. Kuna watu wameshaanza kampeni za udiwani, wengine za ubunge. Niwaombe waacheni madiwani wafanye kazi zao, waacheni wabunge wafanye kazi zao. Ukifika wakati mtaambiwa na mtaruhusiwa, ndio utaratibu wa CCM. Ukifika wakati mtatangaziwa, mtaruhusiwa, kila mtu ataomba kwa nafasi yake. Tunaendelea kumuomba mama ili Dar es Salaam nzima tupate ule mradi wa DMDP, barabara zote za Dar es Salaam. Hali ya maji sasa ni nzuri. Juzi nimeongea na DG wa TANESCO, nao hawana muda mrefu hali ya umeme itarudi. Hali ya ukame ilikuwa ni kubwa sana, mabwawa yote yalikauka, lakini sasa maji yanarudi kwenye mabwawa, kwa hiyo hali itarudi, hali itakuwa nzuri. Nisisitize tena kwamba wachaguliwa, wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, tufanye kazi kwenye kata zetu. Hizo ndo njia za kutufanya turudi tena kwenye kata zetu, hakuna njia nyingine.
Waombe sana wana Miburani, yale yote yaliyosemwa hapa ni kazi ya Dr. Samia Suluhu. Samia Suluhu oye! Jumla ya fedha zilizokuja peke yake Miburani ni karibu bilioni 2.2. Hiyo ni Miburani peke yake. Je, kata 13? Je, majimbo yote 10 katika mkoa wa Dar es Salaam? Lakini kuhusiana na barabara, barabara kama mnavyoziona kweli nyingi za ndani hazipendezi. Lakini mama huyu ameweza kutoa fedha baadhi. Mmeona kwamba Miburani tumepata barabara mbili ambazo diwani wetu amezisemea hapa. Fedha za barabara kupitia TARURA zinakuja, lakini si fedha nyingi sana kiasi kwamba kila kata ina uwezo wa kupata labda barabara moja kwa mwaka au mbili. Hivyo basi tujue kabisa kwamba kama sisi Miburani tuna uwezo wa kupata kata yetu barabara mbili na kata zingine barabara moja, nyingine mbili. Je, nchi nzima inakuwaje? Hivyo ndugu zangu, haya tuyachukue kwamba Mama Samia anafanya kazi nzuri sana. Fedha anazokwenda kuzitafuta zinashuka kwetu na zinafanya kazi nzuri. Hivyo basi mimi na wewe ni lazima tuhakikishe kwamba haya yote yanawafikia wananchi wa chini. Tuyasemee sisi kama viongozi. Tukinyamaza kimya, hata wale kule chini hawawezi kufahamu kwamba tumefanya nini. Nashukuru sana kwa sababu mwenyekiti wetu wa mkoa alikuwa ndio mbunge wa jimbo hili. Anayafahamu mengi ambayo yalifanyika mwanzo na sasa na hata yanayoendelea. Nikuombe mheshimiwa mwenyekiti, kaka yangu, jimbo unalifahamu. Wewe umetoka Temeke na mimi nimetoka Temeke. Tuyasemee pamoja Temeke yetu iendelee kupendeza kama ulivyoifanya ilivyopendeza Buza, pamoja na kata ile nyingine kule. Hivyo basi ninaomba sana kwa niaba ya wananchi wa Temeke tushikamane, tuendeleze zile barabara ili Temeke yetu iweze kupendeza. Ninaamini hilo utalichukua kaka yangu, hatutaangushana.
Miburani ameleta shilingi milioni 350. Si fedha ndogo, ni fedha nyingi sana. Shule ya sekondari Wireless ametuletea shilingi milioni 60. Kibasila ametuletea shilingi milioni 180.
Zahanati pamoja na jengo la mama na mtoto ametuletea milioni 100, lakini jengo ametuletea milioni 122. Mikopo tumepata hapa zaidi ya milioni 222. Mfuko wa jimbo, na hapa nimpongeze Mheshimiwa mbunge dada yangu Dorothy Kilave, ametuletea milioni 10 ambazo zimekwenda kutusaidia kutatua shule za meza za walimu na viti za walimu. Mmefika kwenye shule zetu za msingi, tuna matatizo ya uchakavu mkubwa. Ukienda kwenye jumla kuu ya kipindi kifupi cha Mheshimiwa Rais, ametuletea fedha takriban bilioni 2.5, bilioni 2 milioni 586 687 642. Sio fedha ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Woyo woyo woyo.